Asante sana Safaru Kibet, host wetu wa siku ya leo, Mheshimiwa the man of the term Mwengi Mutuse, waheshimiwa wote ambao wamefika hapa akiongozwa na mgeni wa heshima ambaye ni Mheshimiwa Spika Kingi ambaye amefika hapa ili aweze kumwakilisha rais na kina mama wenzangu. Bwana asifiwe. Amjambo kina mama. Na leo mjanipeleka na rada, mjaniambia nasalimiana aje nikifika huku, ama mtaka niwasalimie na Kinandi? Omune Chamge Chamge missing. Nyinyi muko na network iko full kabisa hapa Makueni. Niko na furaha kuweza kufika hapa ili tuweze kushikana mkono na mjumbe wa hapa ambaye ni Mutuse. Huyo Mutuse, vile watu walipiga kura, nyinyi ndo mlikamata na mkashika ndani kabisa. Sijawahi ona mjumbe ambaye ako na akili inakaa kama akili ya watu 45, ukiongeza yake inakuwa 46. Mjumbe ambaye akisimama kwa microphone kazi yake ni maendeleo na kazi yake ni kuelimisha wananchi. Huyo Mutuse amenifunza mambo mengi sana. Nataka pia nishukuru Safaru Kibet. Safaru Kibet nilikuwa nafikiria ni mtu wetu wa huko nyumbani. Nimefika hapa nikashangaa sana. Yeye ndiye ameshika mambo ya maendeleo ya Kenya mzima, kutoka huko Vihiga, kutoka huko Siaya hadi hapa Makueni, kufika hadi huko Mombasa. Huyo ni mtu wa nguvu, si wa nguvu? Asante sana Safaru Kibet sababu ya mambo mazuri. Siku ya leo kina mama wenzangu, nataka kusema nyinyi tu ama sisi si kina mama wa watoto wetu peke yake. Sisi pia ni viongozi, sisi pia ni wanabiashara, sisi pia ni wenye kuelimisha watoto. Sisi ndo tunashikilia hii jamii kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo tunashukuru ofisi ya Mutuse sababu wameona ni vizuri tuje hapa tuweze kuchukua pesa, tuweze kuchanga pesa, tupatie kina mama waendelee kutengeneza biashara, kuchunga boma zao na kuelimisha watoto wao, ndio tukue na Kenya ambayo inaenda mbele. Siku ya leo hatujakuja hapa to just make sure that we have money. We have come here to also say that there is hope for tomorrow. Ya kwamba nchi ambayo inaangalia kina mama, nchi ambayo inapatia kina mama empowerment ni nchi ambayo inaangalia pale mbele. Hawa kina mama ni watu wazuri. Hawa kina mama, niambie tu Safaru Kibet, ukimpatia nyanya na kitunguu atakupatia kitoweo pale nyumbani. Huyu mama yu hapa hapa, ukimpatia kanyumba kamoja atakupatia a homestead complete with children ambayo utafurahia pale nyumbani. Huyu mama pia ukimpatia mbegu anakutolea mtoto sura kama yako. Yaani hachezi na kazi ambayo amepatiwa. Kwa hivyo kina mama tuko pamoja na tutaendelea kusonga mbele pamoja tuweze kujenga nchi yetu ya Kenya. Hapa Makueni ni nchi ambayo imeendelea na mambo ya SHA hatuwezi kuwa tunahubiri hapa Makueni. Si nyinyi mlikuwa na Makueni Care? Si nyinyi mlikuwa na Makueni Care? Ilifanya kazi haikufanya? Makueni Care ama hii SHA ni Makueni Care Pro Max, yani kubwa kushinda ile Makueni Care. Tunaelewana? Kwa hivyo kazi yetu ni kulipa ili tuweze kupata matibabu na tuweze kusonga mbele pamoja. Nikimalizia kina mama, unajua Mrs. Mutuse, Mrs. Mheshimiwa Mutuse, vile Mheshimiwa Lilian Siyoi maliza kuongea hapa mambo ya sijui fimbo sijui nini, akaniambia hajamalizia, nilikuwa nimemwambia vizuri ya kwamba hawa kina mama wapatie empowerment. Pesa ikuwe inalia kila siku. Pesa kwa account ikuwe inalia kila siku, ama namna gani? Tufanyie biashara, tusomeshe watoto na pia sisi tung'are. Hapa iko makosa tuking'ara? Tuking'ara tunang'ara na Mutuse. Tunang'ara na nani? Na tunang'ara na His Excellency the fifth President of the Republic of Kenya ambaye anaitwa nani? Samoei Ruto. Huyo mwanaume ngangari huyo. Na hawa wenye wanamchezea hapa naona kama ni hawa wana compete na yeye, si heri tufanye swearing in kesho Jumatatu. Sababu sioni kama kuna mtu anaweza bwaga William Samoei Ruto. Nyinyi mumeona? Mumewapima hivi kwa ratili, kuna mtu ataweza huyo mjamaa? Huyo mtu mwenye amefanya kazi ambayo haijafanywa miaka 40 kwa miaka 2, kuna mtu atamuweza? Wapi makelele na nduru za William Samoei Ruto? Asante.